Kuelekea kwenye mchezo wa Kariakoo Derby ambao unatarajiwa kupigwa Novemba 5 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Ni heka heka za mashabiki wa timu zote mbili, kila mmoja akitamba kwa upande wake kuelekea katika mchezo huo. Safari yetu Toka Zamani TV tumekuja kwenye uwanja wa Sokoine Bomba Mbili, tumekutana na shabiki nguli wa klabu ya soka ya Young Africans almaarufu kama Muyao. Mambo vipi brother?
Kama kawaida, fresh kabisa.
Mambo, unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi. Kwa majina naitwa MYAO Yanga. Ndo mtu wa kwanza kwenda kuangalia fainali ya shirikisho barani Afrika Dar es Salaam. Muyao huyo hapa. Tulitega mtego wetu kama wana Yanga, tulikuwa tunanitegea mtego wa Al Ahly, ila cha ajabu ule mtego amenasa Simba tarehe 5. Tunakula kwanza yeye, tunakuja huyu mwingine.
Pengine kipi kinakupa kiburi kuelekea katika mchezo huo ikiwa Simba hawajapoteza mchezo wote kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara msimu huu, ushindi wa 100%. Young Africans imepoteza mchezo mmoja against EF. Pengine haikutishi hii kuelekea katika mchezo wa tarehe 5?
Nachoshukuru Yanga kama ng'ombe akipata mimba hiyo, maana yake kuja kupata mimba tena hadi mwakani, na Yanga kufungwa tena mpaka mwakani, kwa sababu sisi tunafungwaga tu na EF. Umeelewa? Hao wenzetu wanakuja kuanza kudanga tarehe 5. Tunawadangisha sisi, tunawafunga kwa Mkapa. Atoki goli 3 anakufa.
Amesikika msemaji wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali akisema kwamba kijimvua kimeanza na Young Africans mmekuwa mna shida pindi ambapo mvua inaanza. Jiji la Dar es Salaam kwa sasa mvua kubwa inanyesha. Huoni kama ni viashiria vya kwenda kupoteza mchezo dhidi ya Simba?
Uzuri wake uchawi huo tayari tushaugundua na tumeshaufanyia kazi. Singida amekufa na mvua. Anakuja huyu Simba anakufa na mvua. Umeelewa? Sisi yani tumeshasema kama Yanga tumekuja safari hii kuja kumpiga huyu Simba, tunamuua. Wewe mwenyewe ndugu yangu unaiona Yanga ile, Yanga ya yao yao.
Yes.
Yao yao kwasi Ya Pacome, mtoto wa mjomba Atola, hatuwezi kumwacha.
Kutoka Tunduru. Simba anakufa goli ngapi tarehe 5?
3. Niko hapa nawaambia 3 anakufa. Na wasipokufa 3, mshabiki yoyote wa Simba akiniona nimwagie maji siku 7.
Eh?
Siku 7.
Rudia tena hiyo kauli yako.
Nasema hivi, kama asipokufa Simba goli 3, mshabiki wa Simba akiniona nimwagie maji siku 7.
Yes, huyo ni mshabiki wa Young Africans Muyao akitamba kuelekea katika mchezo wa Novemba 5 wa Kariakoo Derby ambao utafanyika katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam mishale ya saa 11 kamili za jioni, na ameeleza hisia zake akiamini kile ambacho kinaendelea kitakwenda kutokea kwamba kitakuwa ni kizuri kwa upande wa Young Africans. Muyao, kwa kumalizia, ni kina nani ambao wataweka hizo kamba tatu kwenye mchezo wa tarehe 5?
Kama nguli wetu tayari ameshawasha moto Aziz Ki. Aziz Ki anaenda kuwaosha tena Max Nzengeli kama kawaida yake. Anarudi kambani mara mbili. Huyu kaka huyu mgoa mavi huyu mara moja zinakuwa 3. Umeona? Pale tukishafunga 3 tunaimbia tu nyimbo yetu ya Tunduru ngawa we atote wanganda nao. Manake sio sisi watafuta wa kucheza naye. Hii Yanga hii, hii Yanga hii. Mimi nasema isipofika nusu fainali barani Afrika, mimi narudi Tunduru.
Unamzungumziaje Fabrice Ngoma?
Mimi Ngoma kama mimi shabiki na najua mpira. Ngoma ni mchezaji mzuri. Yaani na kwanza anacheza vizuri, hataki kugusana, ana touch. Yaani mimi mtu wa mpira. Ngoma anacheza mpira mzuri. Anacheza vizuri.
Vita yake na Khalid Aucho kuelekea katika mchezo huo.
Sasa unavyoongea neno Khalid Aucho umetaja level nyingine.
Yes.
Hii ni level nyingine. Yule ni mtoto wa Shemkuu wa Uganda. Khalid Aucho ni mtu mwingine.
Yes.
Huyu ni mtu mwingine. Huwezi kumfananisha na Ngoma. Khalid Aucho. Hii ni level nyingine. Yaani sasa ukisema Ruvuma na Lisaboni wote sawa. Kote hakuna lami, ila Kiswahili fasaha Lisaboni imepita lami. Ndio tofauti huo tu.
Ameonekana mwalimu wa Young Africans kwenye mechi mbili za Simba. Pengine hii haikutishi kwamba mwalimu amekosa kabisa kuitazama Simba kimbinu na ameamua kwenda live kabisa kuwatazama uwanjani?
Unajua yule kocha anapenda mpira. Ndio maana yeye sasa kwenda kuangalia, alienda kuangalia mpira. Umeona, na kwa uzuri wa kocha wetu anaweza kubadilisha mambo, na wakumlamu kwenye usajili wa Yanga sio kocha. Yaani kwamba Yanga ina mchezaji, yani ina kocha jina lake linaishia na G.
Yes.
Ina bosi inaishia na G. Ina timu yenyewe Yanga mbeleni huko kuna G. Aogopa sana timu kama hiyo. Umeona?
Yenye G tatu.
Yenye GG tatu. Maana yake wao ni wanapenda sana magoli ya GG.
Yes.
4G, umeona 5G.
3G. Yes.
Umeona?
Yes.
Kwa hiyo Simba tunawaambia tarehe 5 waje vizuri kwa Mkapa, wanakufa kivyo vyote.
Kuna chagizo moja kwamba Al Ahly wao jana wameondoshwa kwenye michuano ya African Football League na klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns kutokea nchini Afrika ya Kusini, na umenukuliwa ukisema kwamba Al Ahly kuna kitu kikifanya wao unaweza kuwaondoa kiurahisi zaidi.
Sisi dawa ya Al Ahly tumeipata. Dawa ya Al Ahly ni kuvaa jezi ya njano na nyeusi. Na sisi Yanga tuna njano tuna nyeusi.
Ndio.
Kwa hiyo Al Ahly atakapokuwa anacheza na Yanga atashtuka, atajua huenda Mamelodi anarudia nane tena, kumbe huyu ni Yanga. Anakufa mbili nje ndani, sisi tunamtoa Al Ahly amekufa. Al Ahly huyu kwa daa Yanga Afrika hii amekufa.
Asante sana.
Asante.
Haya, bana, huyo ni shabiki wa Young Africans maarufu kama Muyao akitanabaisha maandalizi ya klabu ya soka ya Young Africans kuelekea katika mchezo wa tarehe 5 ambao utapigwa kwenye uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo watacheza dhidi ya klabu ya soka ya Simba. Lakini amechagiza kuhusiana na mechi ijayo kati ya Young Africans na Ahly, amesema kwamba ukivaa jezi nyeusi ama ya njano, Ahly nje. Chao.